Umewahi kwenda kwenye kazi yoyote alafu maelezo yanayotolewa yanahitaji vielelezo au vipengele vifupi ambavyo vitakufanya uelewe kazi ile kwa urahisi? Na je, ikiwa kama umeandikiwa karatasi nzima kama hivyo, alafu imekuwa ngumu sana kusoma, imekuwa kama kero kwako, je, huoni kwamba inaweza kuwa rahisi kama kungalikuwa na maandishi ya summary au hint ambazo zinakupatia hicho kilichoandikwa hapo kwa ufupi, ili kuifanya kazi yako rahisi sana kuisoma? Na hicho sio kingine kinaweza kusaidia bali ni text box. Unakipata kutoka kwenye word processor. Ukifungua Word, baada ya home inafuata insert. Ndani yake kuna kipengele baada ya header and footer kinaitwa text box. Na leo tutaongelea text box. Ninaitwa Elisha Elias Lomai, ni mwalimu na twende pamoja. Karibu sana. Na hebu tusome kwa mfano document kama hii, Bright Child versus Gifted Child. If you ask a teacher who is the gifted kid, who the gifted kid are, they are likely to point out the ones that are bright. Bright kids are a joy for teacher to teach. They listen well, they don't question the teacher, they work hard to answer the question, they don't challenge the teacher's competence or stay off the curriculum. Sasa haya maelezo yote ningeweza kuyasema labda tukiyasoma kwa ufupi kwa Kiswahili tungetafsiri tukisema, kama mkiulimuza mwalimu nani mwanafunzi mwenye kipaji au mtoto mwenye kipaji, wataonyesha yule mtoto ambaye ana uwezo tu darasani, kwa sababu watoto wenye uwezo darasani wanafurahisha kuwafundisha, wanasikiliza vizuri, hawaulizi maswali, hawampigi maswali mazito mwalimu, wanafanya kazi kubwa kujibu maswali kwa bidii, kujibu maswali aliyotoa mwalimu, hawatilii shaka uwezo wa mwalimu na wanang'ang'ania mtaala uliopo au wanabaki kwenye mtaala uliopo tu. Lakini nikiendelea mbele, hebu tuchukue kipengele hicho tu alafu tukitengenezee text box alafu tuone ni kitu gani. Kwa mfano sasa hapa nataka kuweka ka text box, nakuja hapa nachagua text box kama hiyo. Utaona ziko za aina tofauti. Nikichagua simple text box inafanana namna hiyo. Maana yake kutakuwa na maelezo yangu, lakini vile vile kutakuwa na kitu kama ka quotation kadogo au ka point kadogo mwanzoni au kama yameandamana na ile kazi. Sasa kwa mfano sasa nilikuwa naandaa kitu kinachotokana na paragrafu hii na aya hiyo. Kwa hivyo ninapunguza maandishi hayo, nina select yote kwa kusema control A, alafu ninasema labda A tu, alafu najua ka text box kangu kako pale. Kwa hiyo nasema ipo labda nukuu hapo, natengeneza kanukuu, nasema ipo tofauti ya wazi kati ya watoto wenye vipaji na watoto wenye uwezo darasani. Okay. Kwa hiyo sasa nimepata text box yangu iko hapo. Sasa utaona ya kwamba hii text box inafunika maandishi yangu. Ili kuweza kuifanya hii text box niweze kuipunguza ukubwa, na nashika hapa kwenye kona, ninaweza kuipandisha ikawa inatoshana namna hiyo. Nikiselect maelezo yangu, naweza kurudi home nikasema yawe bold, yawe italic, Yakae center. Haya tulijifunza yote kwenye nini? Kwenye fonti. Alafu ninaweza kubadilisha hata ukubwa wa maandishi, font size ikawa 12. Aha. Sasa nimeshapata nukuu yangu hapo, lakini nataka ikae iendane na kipengele hichi. Kwa nafanyaje? Ninakuja hapa, nina click text box, utaona nime double click tata, alafu ninakuja kuchafuta wrapping, utaona nasema iwe tight. Sasa nina uwezo wa kuiweka hapo. Aha. Unaona nimeweka pale. Kwa hiyo mtu yote atakayesoma ataona kabisa ya kwamba kipo kiboksi chenye maelezo hapo katikati ya kazi ambacho kinaelezea haya yanayotajwa hapo. Alafu naendelea chini. Bright kids enjoy school and get challenged with the work they are asked to do. They find the work neither too hard nor too easy. Kwa hivyo ninakuja tena, nataka kuinsert tena text box. Ninasema aha, utaona sasa kuna option ya ku draw box. Kwa hiyo ninaweza kuja hapa nikasema draw box, alafu nikaweka hapo. Sasa hiyo imekaa namna hiyo. Alafu nakuja hapa labda naandika watoto au wanafunzi wenye uwezo darasani wanafanya vizuri shuleni na wanajitahidi kazini. Nakuja nafunga semi pale. Sasa utaona ya kwamba kipengele hicho kiko kimekuwa juu ya maandishi. Ninafanyaje hii kiweze kukaa ndani ya maandishi? Nachukua mouse yangu na double click. Aha. Alafu nachagua kwenye wrapping, nasema tight. Utaona tayari nimeweza kutengeneza kibox cha maandishi kimekaa namna hiyo. Haya, ninakuja hapo, nina enda home, ninaweka kati, naweka bold, italic, naweza kuibadilisha hata aina ya maandishi, toa bold, alafu nikuze kidogo. Sasa tayari kuna viboksi kadha wa kadha. Kuna uwezekano wa kuvifanya viboksi hivi vikawa vina rangi. Nakuja tu hapo, alafu nachagua rangi ninayotaka. Labda kiboksi hicho nataka kiwe na rangi ya njano, na kiboksi hichi kiwe kina rangi ya kijani. Utaona ni vile viboksi vyangu vinaweza vikakaa na kazi yangu ikawa inapendeza kama hivyo. Hivyo ni namna ya kuingiza text box kwenye kazi yako na vile ambavyo unaweza kuweza kuvitumia. Lakini vile vile unaweza ukaweka text box kwa namna nyingine. Kwa mfano, baada ya kusave kama hivyo, unaweza kuchagua kwamba text box unayotaka sasa ikae hapo, lakini text box unayotaka sasa iwe ya namna hii. Utaona hii ni text box kubwa kabisa, iko pembezoni.
Unaweza kuweka text box pembezoni. Unaweza kuikuza au kuipunguza kwa kushika kwenye kona. Unaweza ukaweka text box nyingine. Unaenda kwenye insert. Kumbuka, ili kupata text box unaenda kwenye insert, alafu unachukua text box, alafu unachagua aina ya text box unayotaka, unaweka pale, na unaweza kubadilisha hata shape ya hii text box. Kwa mfano, ukichukua hapo ukaamua kwamba shape yake iwe inafanana kama hivyo, utaona itakuwa ya mviringo. Ukichagua text box hiyo ukaikliki, alafu kaenda kwenye shape hapo, baada ya text box style unaweza ukachagua nataka shape yake iwe kama mawazo, utaona text box yako inabadilika. Hebu jaribu kuweka text box kwa kazi yako na uone unavyoweza kuzitumia. Unaweza kuziandika na unaweza kuziwekea maandishi na picha na kadhalika. Hii inaweza kuwa ikifanya kazi yako ikawa nzuri sana, na hebu jaribu kufanya hivyo na utaona tofauti. Leo tumejifunza namna ya kuweka tu text box. Kipindi kinachofuata tutaongelea namna ya kuweka na namna ya kutumia WordArt. Elisha Elias Lamai ni jina langu, na jiunge na mimi kwenye masomo mengine katika mfululizo wa Learn Despite Limits. Kama uko online, ingia kwenye YouTube, andika Learn Despite Limits na search na subscribe. Itakuwa vizuri sana, utapata masomo mengi sana. Tuwe pamoja, Mungu akubariki. Asante sana.